E bwana, nyakati za utukufu zimekaribia au zimerejea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ni wakati ambao wanataka kuondosha magugu yote na kupanda mimea mipya kabisa ambayo inaenda kuifanya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kuwa imara zaidi. Na ikumbuke kwamba Young Africans wamekuwa mabingwa mara tano mfululizo, lakini hii ya tano imedhihirisha ubovu ambao wamekuwa nao katika msimu huu. Yaani sajili zote ambazo walifanya hazikuwa sawa, hazikuwa na weledi wala uhakika katika maisha ambayo walipaswa au wamezoea wananchi kuwa nayo. Sasa ladies and gentlemen in the house, in the building, muda huu sasa Young Africans hawacheki na wowote. Wamemtambulisha kocha, kila mmoja ameona, lakini this time around wanatambulisha tena mambo mengine, vyuma vingine kutoka kanda za pembeni pembeni. Yaani unaambiwa kwamba hakuna muda wa kupoteza, wameshaanza na chuma cha kazi. Kwanza Joyce Lomalisa Mutambala anatajwa kuwa miongoni mwa mafurubeki ambao wanaweza kurejea katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans, na huu ni wakati ambao kila mmoja ataacha ndala. Yani unaambiwa kwamba huku usije utaacha ndala. Katika masuala mazima ya kiusajili, Young Africans wanazidi kuthibitisha na kuelekeza watu kwamba they are so serious than others people think, yani wapo serious kweli kweli. Kocha Manqoba Mngqithi ni miongoni mwa makocha ambao watakuja kuonyesha ubora, quality na work rate nzuri katika kikosi cha Young Africans. Kumbuke kwamba kocha Mngqithi ni miongoni mwa makocha ambao wamefundisha katika klabu kubwa barani Afrika ikiwemo Masandawana, Mamelodi Sundowns ya kule Afrika ya Kusini, na muda huu akiwa ametua Jangwani. Kumbukwe before Young Africans waliletaga pia kocha kutoka Mamelodi Sundowns. Ni usajili ule ule ambao unauzungumzia msimu 2025-26 ambao ulikuwa ni usajili batili, haukuweza kuzaa chochote katika klabu ya soka ya Young Africans. No matter what they say for their fans that kesho au msimu ambao wako nao sasa hivi, kila mmoja atafurahi, kila mmoja atakiona kile ambacho Young Africans waliwapangia au waliwaahidi mashabiki zake kwamba wanakileta. Yaani usajili wanataka kuthibitisha kwamba sio wakitapeli na wanafanya mambo ya kiuhakika, na uwepo wa timu yenye uwezo, weredi, kazi na matumaini ipo. Ndio maana unaambiwa kwamba jiwe walilolikataa waashi na our time imekuwa jiwe kuu la pembeni. Hapa unaambiwa Jean Claude Girumugisha bila kupepesa macho anaingia Jangwani. Yaani huu ni usajili ambao hauna makona kona, yani pesa inawekwa kwa sababu wanaamini kwamba ili uvune zaidi lazima uwekeze zaidi, na ili uwe bora lazima uwe na wachezaji bora, na ili uwe mshindani bora lazima uhakikishe unatengeneza kikosi cha ushindani. Na kocha waliomleta ni wazi anayataka hayo, ni wazi anayajua hayo. Kwa hiyo Manqoba Mngqithi ni miongoni mwa makocha ambao wanakuja kulithibitisha soka la Tanzania kwamba limekuwa, ilikuwa tu ni kwenye masuala ya usajili ndio walikuwa wanafeli. Sasa Engineer Hersi Saidi huyu hapa, muhandisi mkuu wa kampuni la GSM, lakini pia rais wa heshima wa Young Africans, rais mteule wa Young Africans na mkuu wa majeshi yote ya usajili katika kikosi cha soka cha Young Africans anathibitisha hilo, na nawaambia don't worry my brothers and sisters, mashabiki zetu wote endeleeni kufurahi, Yanga bingwa mwakani tena. Yes, kwa hili nathibitisha na ninakubali mwakani tena. Eid Suleiman Nado kutoka katika kikosi cha Azam FC, walikuwa unaviona vitu gani kwenye miguu ya Eid Nado? Yamo hayamo? Kwangu mimi naona ni material sahihi kabisa ya kucheza Dar es Salaam Young Africans. Idi Nado atakumbukwa pale Mohamed wa tano kati ya Azam FC dhidi ya Wydad Casablanca, dakika za 15 tu, uwanja ukiwa umezizima, mashabiki 75,000 pale Mohamed wa tano. Basi Idi Suleiman Nado akipiga chenga la kwanza, la pili na kugongeza nguzo, uwanja mzima kimya. Idi Suleiman Nado leo anatajwa kama sehemu ya kikosi cha The Green Yellow Army, Dar es Salaam Young Africans, majeshi ya njano na kijani, na hawa wanasema hawacheki na wowote. This time around wanakuja kama mazombi, wanataka kuthibitishia umma na Tanzania kwamba hawaja Kubalika kibahati mbaya, but they are so strong and they very well, na wanataka kuthibitishia umma wa Afrika na Watanzania kwamba this time around they're so strong and they're so good and they know much about their responsibility and they need to increase power, performance, work rate, awareness, consciousness and equality. Hivyo vyote ni vitu ambavyo kwenye lugha ya mpira tunavitumia kuongeza tija ya kikosi, yaani timu lazima yafahamu mambo kama hayo, kuanzia eneo la ushambuliaji ambalo Prince Dube ameondoka, maana yake Depu anapaswa kutafutiwa mtu mwingine atakayekuja kuongeza nguvu. Huyu si mwingine ni Kotima kutoka Bandari ya Kenya, lakini kiungo lazima aongeze. Wanasema baba hakatai mtoto. Ndipo linapokuja swala la Feisal Salum Feitoto Abdallah kutua tena katika ardhi ya nyumbani Jangwani. Unaambiwa jangwani ni pakavu, ila mtende umeota. Ndicho ambacho kinakuja kutokea kwa muda huu. Sasa mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, unguruma tena, tunaunguruma kuja kukuletea nakala fupi zenye mlengo mrefu wa kimafanikio katika klabu ya soka Young Africans. Mimi nikwambie tu karibu sana, endelea kwa nasi ili uwe kwanza kupata burudani zetu. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kwa familia ya hii channel yetu.